Party
Ili kupata ile radhi ya wazazi.
to get the parents' contention.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuja nikashangaa baada ya kufika hapa na kuona harusi vile zinafanywa, nikakumbuka ile yetu ile.
I was so much surprised after coming to this place and see the wedding solemnized. I remembered ours in the village.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Harusi yetu ni ya hila.
Our wedding was hypocritical.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yeye kasisi ni baba ya msichana,
Because the priest is the father to the girl,
ndiye kasisi wa hiyo harusi.
the priest of the wedding.
Upewe mtu mkeo, hata umshike mkono kabisa, kisha kuzahala, hujaoa bado.
You are given your wife and hold her hand very well before you are solemnized.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hujaoa, unaenda naye mwenyewe mpaka nyumbani mwako, ukamketisha kwa kitanda chako na mkaribisha na yule msimamizi wake na nyanya uliyetoka nayo huko,
Before you are solemnized. You go with her yourself to your own home and make her sit on your bed. Then her matron of honor and the grandmother you came with from there.
mpaka utoke na nyanya huko,
It's until you come with the grandmother from their side.
au ndugu yake mkubwa, dada yake mkubwa.
Maybe her eldest brother. Her eldest brother.
Kama hakuna mke wa ndugu yako mkubwa, amlete huko,
If there's no one else to bring her in this place, because you're not yet married.
maana wewe hujaoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au umefika nyumbani hapo, haya unamuweka sasa, unatoka nje sasa, unaenda kutafuta mahali pa kulala.
Or maybe you've got home here. Now you set her here. Come out later. You go seek a place to sleep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnafungwa saa 9 ya usiku,
And will be solemnized at 3 at night.
majogoo yanaanza kuwika, ndio mnakuja.
The cocks are crowing. That's when you come now.
Ukifika nyumbani sasa kumeanza kung'ara kabisa.
Come home. Now it's almost dawning.
Mnaingia nyumbani, basi wewe unatafuta mahali pa kukaa, unaacha wageni wenyewe sasa.
You come home. So you'll seek for a place to stay. You leave the visitors here.
Ndio wanaita ile siku kikutamanina, yaani unakung'uta ule umande ule, maana umekuja asubuhi, nyasi zimeanza kuloa maji.
They call that day, you are shaking off the dew. Because you've come in the morning, the grass is full of dew.
Inaitwa siku ya kikutamanina.
Now you are shaking off the dew.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushinde hapo, ule kuku na chakula hapo, jioni ulale tena kwingine.
You stay that day, you eat the chicken and the food there. In the evening, you go to another place to sleep again.
Wewe umeoa kweli?
Are you married truly?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiamka siku ya pili ni siku ya harusi, bado hujaoa.
When you wake up in the second day, this is a wedding day. You are still not married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka yule msichana aliyekuja pale nyumbani azaliwe, awe wa hapo nyumbani,
Till the girl who came at home to be born, to belong to this home.
na wale wazazi wake kule wanajua hilo, wako kwa saumu.
And her parents back, they know that matter. They are fasting there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka huyo azaliwe hapa, awe wa hapa.
It's until this girl is born here to belong to this home now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo siku ya tatu wale wageni watasindikizwa sasa, wanapikiwa sima asubuhi,
That's when third day, the visitors will be escorted. They'll be given food in the morning.
saa 3 wanakula sima,
At 9, they are eating already maize meal.
alafu wanasindikizwa sasa.
Then they'll be escorted away.
Ndipo huyo msichana sasa apewe mahindi huyu, atwange, kisha asage.
That's when the girl here will be given the maize to pound and mill the maize.
Anatakiwa apike chakula jioni cha watu wote.
She ought to prepare the food in the evening for all the family.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo siku sasa ndo atachemsha maji ya kuoga ya mumewe,
That day now, she'll boil the water for the husband to shower.
yeye hajaolewa.
She's not yet married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apelekee maji mumewe na akamsinge.
To take the water for the husband and wash him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana siku zote ulikuwa unaoga mwenyewe na una mahali upafiki hapa.
Because always you are showering yourself and there's an area you could not reach yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukainame sasa akusugue chafu za tangu miaka na miaka.
You bend, then she'll scrub your back.
Amekuja mwenyewe sasa.
She has come herself now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushike kazi ya kusingwa sasa.
Now you go ahead.
Kila siku ukipeleka maji mpaka ukasingwe.
Every day the water is brought, you have to be washed your back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nikaona kumbe mzee alichunguza kila kitu hapa.
I realized missionary scrutinized everything here.
Akajua hii ni tabia ya asili, akaivunja.
He knew this is a native habit. Then he broke it down.
Ndio kama harusi kesho inafungwa, watu wanakesha kupika.
That's why if the wedding is solemnized tomorrow, people stay overnight cooking.
Watu wakiisha kula chakula ndani kwenu.
After people eat food, they go home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ugeni tena.
There's nothing like staying here anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary alipewa kanisa la kupeleka watu mbinguni tu,
Missionary was given a church to take people to heaven,
sio kuwapeleka kule jehanamu, kuwapeleka mbinguni, kuwafanya wapumzike, kama vile Yesu mwenyewe alivyosema, "Njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha."
not taking them to hell, taking them to heaven and making them rest. As Jesus himself said, "Come unto me, all of you who labor and heavily laden, and I'll give